Wahenga walisema mwenye njaa hachagui chakula. Kama wewe unavyoona maji haya yalivyo machafu, lakini amini usiamini, wakazi wa kitongoji cha King'ombe B, kijiji cha Luwa, kata ya Ntendo, manispaa ya Sumbawanga, wanatumia maji hayo kwa kunywa, kupikia na kadhalika. Pamoja na hayo yote, pia wanyama kama ng'ombe, mbuzi wanakunywa maji hayo. Vos Digital tumefika ili kuzungumza na wakazi wa eneo husika, walikuwa na haya ya kuzungumza juu ya changamoto hiyo.
Leokadia Jonas Simtanda, kitongoji King'ombe B. Changamoto ya maji kwa kweli ni ngumu. Tunakunywa maji kwa shida. Maji ambayo hayaeleweki, yani ni mabaya kabisa. Na tunazulumika kabisa matumbo. Kila muda mahospitalini, mataifodi, kaza wa kaza. Kwa familia, hata kwa watu wazima. Changamoto ya maji ndio hiyo kwa kweli katika kijiji chetu cha Luwa King'ombe B.
Tukiona maji yenu hapa tunaona ni yapo kwenye hali ya uchafu sana. Labda mnafanyaje fanyaje yani?
Hamna hata kuchemsha, tuchemshe, tunakunywa hivyo hivyo na tunatoa ndani ya wiki moja, wiki ya pili kinakuwa kichafu. Yani kwanza hapa tumesafisha hapa mara hii ni mara ngapi? Katika mwezi huu tumesafisha mara mbili. Kwa hiyo bado katika mwezi mzima tunasafisha mara nne. Bila kusafisha mara nne unakuta viluwiluwi ndani, vijidudu, vitu gani? Kaza wa kaza.
Na swala hili na tatizo hili limekuwa kwa muda gani?
Hapana, kwa kweli ni siku nyingi tangia. Kwa kweli huyu kitongoji ameingia, amekuta hii changamoto ya maji ipo. Na kwanza tunamshukuru sana huyu kitongoji wetu. Ameanza ufuatiliaji wa maji. Hata mimi kwa kweli namshukuru. Kwanza naweza kumpongeza tukipata maji mazuri, yani nitampongeza kabisa. Kwa sababu tangia vitongoji hadi vitongoji, yani tumeshindwa. Na ndio maana unakuta ni kila muda matumbo yanaunguruma. Na tunamshukuru sana kitongoji. Na mimi pia nimeshukuru sana kuja kuona hii changamoto, kuona watu hawa kuja kufika kwenye kisima chetu hiki. Yeye nashukuru kabisa. Labda tunaweza tukapata maji masafi ambao kwa kweli hatuwezi hata sisi tukazulumika, hatuwezi tukapata typhoid. Tena naweza nikashukuru sana.
Labda watu ambao wanahusika na maji hawajawahi kuja kuwatembelea kwenye kijiji chenu hapa, labda wakaambia kwamba wana mpango wa kuchimba kisima.
Yaani katika vitongoji vingi, katika wakina vitongoji wengine viongozi, pengine wengine wakija kuangalia, wakiona changamoto ya maji, pengine tunatoa na pesa angalau kidogo kwa ajili ya maji, kuchimba visima. Kwa kweli tunazo hizo pesa hamna, hazifanyi kazi, sijui waga wanakula, sijui. Na imani waga wanakula hizo pesa. Waga wanakula hizo pesa.
Unaiambia nini serikali ifanye nini?
Serikali. Mimi serikali katika tamsira kutoka moyoni mwangu. Kwa kweli serikali itusaidie katika maji. Itusaidie katika maji.
Na mnachota vitongoji vingapi haya maji?
Hapa karibuni kitongoji chetu kitongoji B kinachota. Kitongoji katukanyeza huku chini wote wanachota maji hapa. Kwa sababu kile kisima cha pale kijiweni watu ni wengi sana. Unakuta mtu unaenda saa 11 pale unaenda kupanga foleni ya ndoo ya maji. Unaenda shambani saa 4. Mpaka na ugomvi unaenda kwenda kwa bwana kuwa umetoka wapi? Bwana nilikuwa nachota maji, anasema hapana. Hapana. Na yeye pia ameshashuhudia kwa kwamba hapana. Sasa mko wangu kama ni masika, anayetoka saa 11 kwenda kuchota maji shambani anakuja saa 4. Kwa kweli hata sisi wameshatuvumilia kwa hilo.
Mimi ni Priska Daudi Mwanisawa. Ni changamoto ya maji. Moja, tulikuwa na kitongoji mmoja alikuwa anaitwa Kalimwa na diwani pia akiwa Kalimwa. Tulichangia 10,000 10,000, tukichangia kwamba walete hicho kisima cha ng'ambo. Lakini walipochangia kisima hicho cha ng'ambo, wameleta kisima kile pale cha ng'ambo, sisi hatujafaidika chochote watu wa King'ombe. Kwa hiyo tena wakapitisha tena mchango wa 200 200, 2,000 2,000, nazo tukachangia. Lakini kilichoendelea sijui, wanasema wanatumia kule kule kwenye kisima cha ng'ambo. Sisi bado hatujafanikiwa kisima chetu hiki.
Maji mnapataje pataje?
Kwa hiyo maji sisi tumechimba kisima Cha binafsi ambacho hata Katukanyenze wanakuja kuchota huku. Watu wa ng'ambo kule wasio na hali ya kwenda kutoa hela kwenye bomba, wote wanachota huku. Kwa hiyo wote tunakula hali ile ambayo mmeiona.
Hatukuishia hapo, tumepiga hatua hadi nyumbani kwa mwenyekiti wa kitongoji hicho Meshaki Adriano, naye ameeleza adha iliyopo katika eneo lake.
Majina naitwa Meshack Manson Adriano, ni mwenyekiti wa kitongoji cha King'ombe B Luwa. Changamoto ya maji katika kijiji chetu ni kubwa. Maji tunayokunywa ambao wananchi wanakunywa katika kitongoji changu ni machafu. Tatizo hili limedumu kwa muda mrefu. Mpaka sasa tunashukuru serikali imekuja majuzi kupitia TASAF, wameahidi kuchimba kisima kimoja. Kwa hiyo tunasubiri kama watakuja wachimbe kisima hicho ili kupunguza hilo tatizo.
Vitongoji vingapi vinategemea maji haya?
Vitongoji vinavyotegemea maji hayo ni viwili, Katukanyenze na King'ombe B. Hali ya kisima ambacho tunatumia kwa kweli sio nzuri, kwa sababu watu halisha wanapata magonjwa mbalimbali, typhoid, kutokana na maji ambayo wanatumia.